That we are providing in Kisumu.
Haya, mtazamaji, kutoka masuala ya afya tuangazie masuala ya mazingira ambapo zaidi ya watu 2,000 katika kaunti ya jiji la Nairobi hii leo wamepokea gesi za kupikia zenye bei nafuu na zinazolinda mazingira. Hii ikiwa mojawapo wa njia ya serikali kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la shida za kupumua na hususan miongoni mwa kina mama ambao wengi wao hutumia jiko ama meko za kitambo kwa upishi. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huu wa Ngaf Clean Cooking, mradi unaotekelezwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Bi Esther Passaris, waziri wa mazingira Soipan Tuya amesema mradi huo utafaidi akina mama pakubwa.
Patane vizuri. Madina Abduba, nataka Millicent Awuor.
Some 2.4 million people globally are without access to clean cooking, costing the world more than $2.4 trillion US in damage to the climate and local economies, as well as contributing to 3.2 million premature deaths every year. Lack of access to clean cooking is also a major threat to nature, climate, and sustainable livelihoods.
Hii pesa ambayo tumetumia kununua hizi coco cooker, hii pesa imetoka kwa ushuru. Lazima tulipe ushuru. Kama hatutalipa ushuru, hatutaweza kuendesha programs za NGAAF au programs za CDF au kuendesha serikali yetu. Mimi najua kotini kuna cases ambazo zimesakama. Mimi mwenyewe nimesema housing lazima tujengee watu wetu manyumba za maana.
Instead of using the charcoal and the kuni to do the cooking, we are empowering them to save the environment and use the safe energy-saving cocoa cookers. We are issuing 2,208 cocos.
Each year, the African charcoal industry causes 1 billion tons of emissions, 5 million acres of forest destruction, and over 600,000 deaths from indoor air pollution. In Kenya, that number is 23,000 avoidable deaths each year from indoor air pollution, the majority of whom are women and children under 5.
Haya, wakati huo huo zaidi ya familia 200 za